Waandishi wa habari, kwa majina naitwa Mwalimu Nyavidunda David Muhule, katibu wa CHAKUWAWATA kwa maana ya Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania, Manispaa ya Mpanda, na ndiye niliyekuwa mgombea wa nafasi ya naibu katibu mkuu taifa wa Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania. Nyuma yangu katika chama chetu tuna wanachama wasiopungua 35,000 kutoka mikoa yote ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, nimekuja mbele yenu waandishi wa habari kutokana na namna shughuli zinavyoendelea katika chama chetu, na hasa siku ya tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa kwanza kutakuwa na mchakato wa marekebisho ya katiba ya Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania pamoja na kanuni zake. Kesho wajumbe wa mkutano mkuu watakusanyika mbele ya ukumbi wa Lavenda kwa ajili ya kurekebisha katiba ya CHAKUWAWATA. Sasa kwa nini nimekuja mbele ya waandishi wa habari? Nimekuja mbele ya waandishi wa habari kutoa malalamiko na angalizo juu ya mkutano utakaofanyika kesho, namna utakavyoweza kuwanyima haki walimu wa Tanzania kwa sababu zifuatazo. Kesho siku ya tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2025, CHAKUWAWATA inakwenda kubadilisha katiba. Lakini mchakato wa kubadilisha katiba umekiuka katiba iliyokuwepo. Awali kulikuwa na zoezi la ukusanyaji maoni kutoka kwa walimu ambao kama nilivyoeleza awali, CHAKUWAWATA tuna walimu wasiopungua 35,000 nchi nzima. Baada ya kukusanya yale maoni, tulitegemea kuwa viongozi taifa waweze kutengeneza rasimu ya katiba. Baada ya kutengeneza rasimu ya katiba, ile katiba ilitakiwa irudishwe kwa wanachama, wanachama waweze kuona ndani ya rasimu kuna maoni ambayo wameyatoa au la. Lakini kutokana na ubabe wa viongozi wetu na kuto kuwasikiliza wanachama ambao ni walimu, siku ya tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa kwanza, kwa maana ya kesho na kesho kutwa, ndani ya ukumbi wa Lavenda mjini Dodoma, watakuwa wanabadilisha katiba ya chama pasipo kuwashirikisha walimu wa Tanzania. Sasa nimeona hili jambo nije nilete mbele ya waandishi wa habari na walimu wote wa Tanzania waweze kujua kuwa Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania ni chama chetu, ni chama ambacho tumekipigania, tulitegemea kuwa ndio litakuwa tumaini jipya la walimu wa Tanzania. Lakini mapema kabisa chama kinataka kuonyesha kufeli, na sababu za kushindwa zinaanzia kwenye katiba. Ndugu waandishi wa habari, kila mmoja anafahamu kuwa katiba ndio msingi, katiba ndio uti wa mgongo wa chama chochote kile cha wafanyakazi. Na katiba kama katiba lazima ibebe maoni ya wanachama. Sasa unapoandaa katiba, unapofanya marekebisho ya katiba pasipo kuwashirikisha wanachama, moja kwa moja inamaanisha hiyo katiba haitawanufaisha walimu wa Tanzania, badala yake hiyo katiba itakwenda kuwanufaisha viongozi. Ndani ya hii rasimu ambayo itakwenda kujadiliwa kesho, tumejitahidi sisi, mimi kama katibu wa manispaa ya Mpanda nilijitahidi kwenda mpaka makao makuu Kigoma kwenda kuomba rasimu, kuwa naomba hii rasimu niweze kuisoma ili wale waliotoa maoni wafahamu kilichopo kwenye rasimu. Matokeo yake niliweza kusimamishwa uongozi ili nisiweze kuhudhuria kikao cha mkutano mkuu wa kubadilisha maoni ya katiba kinachofanyika siku ya tarehe 7 mpaka tarehe 8 mwezi wa kwanza. Lakini pamoja na kutowashirikisha wanachama mbalimbali katika mabadiliko ya hii katiba yetu, bado kuna viongozi wa wilaya kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania ambao walionyesha kuwa hawaungi mkono kitendo cha kujadili marekebisho ya katiba pasipo wanachama kupewa rasimu, wameweza kuzuiliwa wasifike katika mkutano wa Dodoma utakaofanyika siku ya tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwa natoa wito kwa walimu wote nchi nzima tuweze kusimama imara. Hiyo katiba itakayojadiliwa na kutolewa kesho waipinge, ikiwezekana irudishwe kwa wanachama. Wanachama waangalie kwenye rasimu kuna nini, waangalie yale maoni yao kama yapo kwenye rasimu, na ikiwezekana upatikane muda wa kutosha wa kuipitia rasimu na kutoa maoni ili tuje tupate katiba ambayo imeandaliwa na wanachama na haijaandaliwa na viongozi wa CHAKUWAWATA. Ndugu waandishi wa habari, kupitia media, kupitia vyombo vya habari, nilikuwa naomba msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri aweze kuvimulika vyama vyetu vya wafanyakazi kwa undani. Kuna baadhi ya mambo yanayofanyika ndani ya CHAKUWAWATA yanakwenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yanakwenda kinyume na sheria ya ajira na mahusiano kazini, sheria namba 6 ya mwaka 2004 ambayo yenyewe ndio ilisababisha kuundwa kwa vyama vya wafanyakazi. Mfano, ndani ya chama cha CHAKUWAWATA tuna viongozi wastaafu. Katika akili ya kawaida unaposema mtu mstaafu, mstaafu maana yake ni mtumishi aliyefanya kazi kwa zaidi ya miaka 50, 60, bahati mbaya au baadaye kutokana na sheria zilizopo akastaafu kazi. Lakini ndani ya CHAKUWAWATA tuna viongozi wengi wastaafu. Sasa kiongozi ambaye hajui kinachoendelea ndani ya ajira hawezi akaenda kumtetea mtu aliyoko kwenye ajira. Kwa hilo nilikuwa naomba katibu msajili wa vyama vya wafanyakazi aiangalie katiba ya CHAKUWAWATA kwa sababu inakiuka sheria ya ajira na uhusiano.